ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tukiangalia albid'atul ula, bid'a ya kwanza ambayo imekwenda kuzushwa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, al-is'adu. Bid'a ya kwanza inaitwa al-is'adu. Al-is'adu maana yake ni kusaidiana. Sasa tutaangalia kusaidiana huku ni kwa aina gani? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hili kalizungumzia vipi? Wadhalika bi an taquma almar'atu bin nawahi ala almayiti. Maana ya kusaidiana huku ni kusimama imara mwanamke kwa jambo la kuomboleza juu ya maiti. Tuelewane Kiswahili hapa eh? Kwa sababu hili jambo tunaliona lipo katika jamii. Mtu anakuwaga anakwenda mazishini ama anakwenda kulikofiliwa, anakwambia anaenda kusaidia kulia kwa maiti aliyekufa. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Al-isaadu maana yake wadhalika bi an taquma almar'atu bin-nawahi ala almayiti, maana yake ni kusimama imara mwanamke juu ya kuomboleza kwa maiti. Kuomboleza ni kuzungumza maneno ya ujahilia, ni kuzungumza maneno ya kufuru kwa yule maiti ambaye kwamba aliyekufa. Wakati mmoja niliwahi kutoa mifano, ni kama mfano mwanamke amefiliwa na mume wake. Baada ya kufiliwa na mume wake, katika kulia kwake akaanza kusema, mume wangu umeondoka, nani atawatazama watoto hawa? Nani ambaye kwamba atatusaidia? Nani ambaye atawasomesha watoto hawa? Nani ambaye atakwenda kuwalisha watoto hawa? Haya ni maneno ambayo ni ya kufuru, maneno ya ujahilia. Hivi umesahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Umesahau huyo mume wako ilikuwa ni sababu tu, lakini mwenye kutoa riziki ni Allah jalla fi ula. Sasa anakuja mwanamke au wanawake wanashirikiana mahala pale palipofiwa, wanakwenda kulia na kuzungumza maneno ambayo sio mazuri. Fatakumu ma'aha nisaun ukhrayat, akiwa anaielezea jambo la kusaidiana katika kulia na kuomboleza, fatakumu ma'aha nisaun ukhrayat, anasimama mwanamke huyu akisaidiwa na wanawake ambao kwamba wengine yusaidnaha ala niyahati, wanamsaidia juu ya kuomboleza. Wa hadha min fi'li ljahiliya, na jambo hili ni miongoni mwa vitendo vya ukafiri, wa adatiha, na ada zao na desturi zao na mila zao. Fajaa shar'u faabtalaha, sheria dini ikaja ikaenda kuharamisha na kubatilisha vitu kama hivyo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummu Salama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, lamma mata Abu Salamata, pindi alipokufa Abu Salama, yani huyu ni mumewe. Qultu, nilisema, yani Ummu Salama anasema nilisema, gharibu, mtu mgeni, wa fi ardhi ghurbatin, na yupo katika ardhi ya kigeni. Nini maana yake? Anamaanisha Ummu Salama mume wake si mtu wa Madina, ni mtu wa kutoka Makka, yani ni mgeni na amekufa katika ardhi ya ugeni ambayo ni Madina.
Akasema Ummu Salama, la abkiyannahu bukaan, hakika nitalia kilio, yutahaddathu anhu, leo kitazungumziwa kilio hicho, yani watu watashangaa na kustaajabu ni kilio cha aina gani ambacho nitamlilia mume wangu aliyekufa. Fakuntu kad tahayyatu lilbukai alayhi, anasema ikawa tayari nimejiandaa kwa ajili ya kumlilia mume wangu. Idh akbalat imra'atun min as-Saidi, punde akatokea mwanamke kutoka sehemu za Said. Said ni sehemu za Masri. Punde akatokea mwanamke kutokea sehemu za Said. Turidu an tusidani, lengo lake anataka kunisaidia mimi katika kulia. Yani amekuja lengo lake anipe msaada katika kulia na kuomboleza. Fastakbalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabili yule mwanamke, bimaana akamuendea yule mwanamke ambaye amekuja lengo lake kumsaidia Ummu Salama katika kulia. Waqala, na Mtume akasema kumwambia mwanamke huyo, aturidina, je, unataka wewe mwanamke, antudkhilia shaitana, kumuingiza sheitani Iblis, baitan, kwenye nyumba, akhrajahu Allahu minhu, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa shetani huyo ndani yake. Marratain, Mtume akayazungumza maneno hayo mara mbili. Unataka kumuingiza sheitani kwenye nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa sheitani huyo kwenye nyumba hiyo. Fakafaftu anil bukai falam abki. Ummu Salama anasema nikaacha kule kulia wala sikulia. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 922. Tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikabiliana nalo jambo kama hili. Hapa tunapata mafunzo. Kwanza tunapata uharamu wa wanawake kukusanyika kusaidiana katika kulia na kuomboleza. Uharamu tunaupatia hapo kwanza. Lakini pili, tunapata funzo. Tunapoona jambo kama hili linafanyika, linatakiwa likatazwe. Sio lazima shekhe aje ndiyo akataze. Maadamu una hadithi ambayo unaifahamu jambo hili halifai, lazima useme Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili amelikataza. Lakini faida ya tatu pia tunapata, wewe ambaye baada ya kufahamishwa hili jambo ni haramu, ni makosa, iwe sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Isije kwamba mbona watu fulani wanafanya, watu wale kufanya sio dalili kwamba inafaa. Mfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mayyita, hakika ya maiti, yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahlihi alayhi, anaadhibiwa kwa baadhi ya vilio vya watu wa familia yake wanapomlilia. Allahu akbar. Watu wa familia ambao wanadai wana upendo sana na yule maiti, watakapokwenda kulia kwa kuomboleza, kwa kutoa maneno ambayo hayana faida na maana mbele ya Allah, inakuwa ni chanzo na sababu yule maiti kwenda kuadhibiwa na Allah. Japokuwa maulama katika kuitafsiri hadithi hii wamekuja na tafsiri tofauti ya kwamba kuadhibiwa huku kunakokusudiwa yule maiti anapoona na kusikia watu wake wanalia katika kilio ambacho ni cha majonzi na masikitiko, huwa anaumia kwamba hana uwezo wa kuwasaidia na kuwaambia lolote. Lakini tafsiri ya pili Ni kwamba yule maiti anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo ya kufuru na mabaya yanayosemwa na watu wa familia. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 927, Al-Bukhari ukaipokea kwa nambari 1288.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.